Yes, mambo vipi? Hopeful kwamba unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndio ile leo Tanzania ambayo inayozidi kutrend. Lakini kama moja mmoja kati ya washikaji zetu wa karibu sana, shughuli kama iko ndogo hivi. Chini ya video kwako kuna button fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Sasa kunako mitandao ya kijamii hapa namaanisha Instagram, kama mambo mengi hivi yanazidi kutrend kwa sababu ni juzi kati ya Diamond Platnumz aliweza ku break up na mpenzi wake baada ya Zari kuandika ile caption ambayo iliyokuwa inasema kwamba wameachana na kusimamisha uhusiano wao. Lakini wasanii wengi sana waliweza kuongelea hiyo mambo akiwemo Nay wa Mitego, lakini leo katika mtandao wa Instagram amejitokeza Barnaba Boy Classic na kuweza kuandika caption fulani hivi ambayo kiukweli ina busara nyingi sana ndani yake, lakini vile vile alikuwa anajaribu kuonyesha hisia zake na kuweza kumuelekeza Mama Zari kitu gani cha kufanya. Labda nikaisome ile caption ambayo ameweza kuiposti Barnaba Boy Classic, alafu mwisho wa siku tuweze kujua ni kitu gani ambacho Barnaba Boy anawaambia hawa ambao kama wame break up hivi. Nahisi ni maamuzi yako magumu sana Mama T. People make a mistake every day, but hiyo sio sababu ya kumwacha mtu. Pengine una hasira, ila jaribu kufikiria hata zuri moja Diamond Platnumz alilokufanyia. You need a time kufikiria na kufanya maamuzi sahihi. Tafadhali jamani, kumwacha mtu sio kitu kizuri. Pengine wewe unaweza kumwacha leo ndo akawa ameangukia kwenye mikono ambayo sio salama. Kwa niaba ya Tanzania tunakuomba msamaha Mama T. Msamehe mwenzio, japo sijui kosa kubwa ni lipi alilokufanyia kakaangu. Bado tunahitaji kuona furaha yenu kama wapenzi, mlee watoto wenu jamani. Happy Valentine Chibu Family. Hicho ndo kitu ambacho Barnaba Boy Classic aliweza kukiandika kifikie Zari, lakini mwisho wa siku comment yako pia ndo kitu cha msingi ambacho unaweza comment hapo chini, lakini zaidi pia unaweza ka like. Kikubwa zaidi ni kusubscribe. Labda nikukumbushe tena kwa mara ya pili, chini ya video ya kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kuanza kujienjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Hii hapa ni Danny Dee TV, ndio ile ile ambayo inayozidi kutrend. Nikasema amani nyingi sana kwako. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa.